Kwenye eneo la tourism, Tanzania tumepata bahati kubwa sana kuwa na Pope Leo, kiongozi mkuu wa Katoliki, ambaye ameishi Tanzania, amekaa Tanzania, maeneo yake Morogoro, Songea, Dar es Salaam, Zanzibar. Hivi tukiweka historic religious sites, shida iko wapi? Religious historic sites, wanakuja wageni. Wageni sio wanakuja ni Wakristo. Ni watu wengine wanafikiri vitu ni vya Wakristo. Wanakuja wageni kuja kutizama Pope Leo. Morogoro alikuwa anakaa nyumba gani? Kanisa alikuwa anasali Songea. Marafiki wa Pope Leo, wazee wale bado wako ambao wanamjua, wameishi naye. Inawezekana na gari alikuwa anaendesha ipo. Haya ndio maeneo. Leo Egypt wana watalii milioni 19, 19 million, wanakwenda kutazama jengo la Faro, vitu vya Faro, na wale Faro akuwa Mkristo wala kuwa Muislamu. Historic sites za Kiislamu Kilwa kuna msikiti una miaka 700. Kanisa la Zanzibar zaidi ya miaka 200 na kitu. Hii wizara lazima ichangamke. Mimi nakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, if we walk this talk, tukatafuta experts, professionals, tutapata watalii wa religious historic site sio chini ya milioni 4 kwa mwaka, zaidi ya milioni 4 kwa mwaka watu watakuja. Kuna Waislamu wakishatoka umra hawataki kurudi makwao, wanaweza kaja hapa Kilwa, Bagamoyo, Zanzibar. Hoja hii ililetwa zamani, kuna mnaita mambo dini, mambo dini. Hakuna swala la dini kwenye pesa. Mipango hii mipango ya Mheshimiwa Rais inahitaji pesa. Hatuhitaji maneno wala nyimbo. We need revenue and we need it yesterday. Kwa mimi nakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaa na watu wako, kaa na bodi yako, tujaribu kuondoa hizi frictions, unnecessary frictions ambazo tunazo. Kuna aina tatu za watu, aliniambia Profesa Kabudi, watu nostalgia ambao bado wana fikra za kizamani, miono ya kizamani, kila kitu hii zamani hatukufanya. It is not about zamani, it is now. Kuna watu realistic, watu realistic, na kizazi cha sasa ni impatient, hawataki kusubiri maendeleo yao, hawataki vijana kusubiri maendeleo yao kabisa. They want to see things working now for them. Hakuna taifa la vijana la kesho, vijana ni leo, na ni lazima tubadilike, lazima tubadilike. Friction za uchumi zimeshaondolewa kwa asilimia kubwa sana, Mheshimiwa Rais. Miundombinu tunayo, ndege tunazo, mahusiano.